Naam, karibu sana katika uchambuzi wa kina kumwangalia Lassine Kouma, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akiwa anatokea kule Stade Malien kutoka nchini Tunisia. Kama unafahamu kwamba Lassine Kouma ni mchezaji ambaye anacheza eneo la ushambuliaji, kwa maana huyu ni namba 10 wa kutumainiwa kwelikweli. Sasa tuende pamoja tukatazame ni nini anacho Lassine Kouma na ni kwa namna gani anaweza kuja kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kwa kwamba wanatimiza malengo yao angalau ya kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza kabisa bwana Lassine Kouma ni mchezaji ambaye ana umri mdogo sana, takriban miaka 24 tu hadi hivi sasa anayo. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye bado ana muda mrefu sana katika karia ya mpira na anaweza kudeliver kile ambacho wanayanga wanakitumainia kutoka kwake, lakini ubora wake wa footwork ni kwamba anatumia miguu yote miwili, kwa hiyo ana uwezo wa kupiga chenga katika pande zote mbili, na ikumbukwe Lassine Kouma ni mchezaji ambaye anasifika pia kwa upigaji wa mashuti ya mbali, kwa maana hapa anaenda sawa na mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa yuko Wydad Casablanca baada ya Dar es Salaam Young Africans kumwachia rasmi ama kumuuza rasmi kwa majanti hayo wa soka la Kiafrika. Kwa hiyo tunaona kile ambacho alikuwa anakideliver Stephane Aziz Ki, sasa tunaona kitakuja kuwa delivered na Lassine Kouma kwa sababu pia amerithi namba 10 ambayo alikuwa akiitumikia Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni moja kati ya mafundi hodari wa kupiga mipira ya mbali, na tumejaribu kuona video zake kadhaa tukiona asilimia kubwa sana ya magoli ambayo amekuwa akiyafunga Lassine Kouma ni magoli ambayo yanatoka nje ya 18, kwa maana magoli mengi ni ya fouls pamoja na mashuti ya mbali kama vile Aziz Ki alivyokuwa akifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho anacho Lassine Kouma ni kwamba ana uwezo wa kufanya penetration pass na kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wengine kuweza kushinda, kwa maana ni fundi mzuri wa kutengeneza assist, ambapo Lassine Kouma anaweza akatumika sasa katika namna mbili. Anaweza kutumika kama mshambuliaji, lakini pia anaweza kutumika kama winga, kwa maana anaweza kutoka nje kidogo na mwisho wa siku akawa anatengeneza nafasi kwa wale center forward ambao ni namba 9 ama namba 11, lakini pia wakati mwingine anaweza akacheza kwa ndani, kuingia ndani, kwa maana akageuka kuwa ni forward rasmi sasa, kwa maana anaweza akaingia katika eneo la kati ama pembeni kidogo ya eneo la kati, lakini akiwa bado ni mshambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza akatumika katika namna nyingi akiwa katika eneo lile la ushambuliaji, kwa maana anaweza akaasisti, anaweza akashambulia, lakini pia anaweza kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kupata magoli. Kwa hiyo ni chaguo sahihi sana kwa Dar es Salaam Young Africans kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ana experience kubwa. Kucheza timu kama Stade Malien ni timu kubwa, ni timu ambayo ina historia kubwa katika soka la Kiafrika. So nafikiri Young Africans wamepata mtu sahihi wa kurithi mikoba ya Stephane Aziz Ki. Una maoni gani kuhusiana na ujio wa Lassine Kouma katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans? Tuandikie hapo kwenye comment section, usisahau kusubscribe.